Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea darasa letu la hadithi. Hadithi imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu. An Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma nahaytukum anhu fajtanibuhu ma amartukum bihi fatu minhu ma istata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Hadithi imepokewa na Abu Huraira ambaye jina lake linajulikana kama Abdurrahman bin Sakhr, na wakati wa jahilia ilikuwa anaitwa Abdul Shamsi, mja wa jua, mja wa jua. Baada ya kusilimu Mtume alibadilisha jina lake akamwita Abdurrahman, na alikuwa akilakibiwa kama Abu Huraira, baba wa kijipaka. Abu Huraira ni tasghiri ya Hirratu, alikuwa akipenda sana paka ndogo, kwa akipatia chakula wakaitwa Abu Huraira, baba kijipaka. Na Abu Huraira alisilimu miaka 7 katika Hijria radhiallahu anhu. Na sifa zake Abu Huraira, kana kathira ibada, alikuwa ni mwingi wa ibada. Kana halima bin nasi, alikuwa ni mpole kwa watu. Wa huwa akthar sahaba riwayat alhadithi wa hifdhan lahu, na alikuwa na hadithi nyingi amezihifadhi, na pia ana hadithi nyingi alizopokea Abu Huraira kuliko masahaba wengine. Na kufa kwake Abu Huraira radhiallahu anhu, tufia bil Madina, Abu Huraira alikufa Madina, wadufina bil Baqi', na akazikwa Baqi'. Baqi' ni maqbaratu ahli Madina, ni pale ambapo watu wa Madina wakifa wanazikwa, inaitwa Baqi'. Abu Huraira alizikwa hapo radhiallahu anhu. Sababu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Mtume anasema nilichowakataza jiepusheni, fatrukuhu, maana yake nilichokataza acheni, ikiwa ni zinaa msifanye. Wama amartukum bihi, na nilichowaamrisha, fa'tu minhu ma tata'tum, maana yake faf'alu ma qadartum, fanyeni mnachokiweza. Mwenyezi Mungu la yukallifu nafsan illa wusaha yuridu llahu bikum yusra wala yuridu bikum al-usra. Fanya kitu ambacho unaweza, kama ukiwezi achana nao. Kisha Mtume akasema fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, hakika imewaangamiza waliokuwa kabla wenu wingi ya maswala yao na kutilifu kwa nabii zao. Walikuwa na maswali mengi na maswali yao yalikuwa ni maswali ghairu nafi, yani yalikuwa ni maswali ambayo haina faida. Kwa Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, lakini wao ilikuwa ni sual uridu bihi batil, ilikuwa wanauliza swali ya kuzengea ubatilifu, ilikuwa hawaulizi swali nzuri ambayo ni swali nzuri ni sawa sawa na nusu ya elimu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, husnu suali nisfu ilmi. Lakini wao swali zao zilikuwa ni ghairu nafi, kama swali ambayo haina faida, kwa kusumbua sana mtume wao. Kisha Mtume akasema wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na kwa kikilifu manabii zao, wasichana walikuwa wakiwaasi mitume zao, kama Banu Israili alipoambia Allah subhanahu wa ta'ala, udkhulu baba sujadan waqulu hitatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinina. Walipoambiwa waingie Baitul Maqdis, alikuwa wamesujudu na waseme hitatun. Hitatun ni talabul ghufran, waingie Baitul Maqdis wakiwa wanazengea kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tawasamea madhambi zao. Lakini walipoingia Baitul Maqdis, mwanzo waliingia nyuma nyuma, kuliko sema hitatun wakasema habatun, tembe, wakichezea Allah subhanahu, kumchezea Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu nao akaadhibu. Kwa hivyo wakhtilafu na wakhtilafu ala anbiya, kwa nabii zao, kwa wakhtilafu nabii zao. Al-anbiya Yani jamu ya nabii. Qala Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman radhiallahu anhu kwamba annabii huwa mushtaqun min an-nabai alladhi huwa al-khabar au min an-nabawati ay rifa, kwamba nabii ni mushtaq kwa sababu kuna asma, kuna mushtaq na jami. Kwa hivyo nabii ni ismu ambayo ni mushtaq ambayo imetokana na nabai ambaye ni habari. Qala ambiuni, qala akhbiruni, sasa nabii imetokana na habari au min rif'ati au min nabawati, ama kwa utukufu, cheo. Maanake rifa ilikuwa na cheo, ndio maana sisi tunasema mtume mtukufu wa daraja, kwa sababu imetokana na tukufu, ni nabawa kama alivyosema Muhammad. Kwa hivyo mtume anakataza kufanya alichokikataza na kufanya na anatuamrisha tufanye alichotuamrisha yale ambayo tunaweza. Kama hatuwezi tuachane nayo. Ndio malengo ya hadithi kwamba tufanye tunachokiweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, yuridu Allahu bikum yusra wala yuridu bikum al-usra. Na mpaka hapa nitakoma, kwa hadithi ni fupi. Assalamu alaykum warahmatullahi.